Arusha. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amezionya halmashauri zilizo kando ya bahari na zenye visiwa kuacha mara moja jukumu la kumilikisha visiwa na fukwe za bahari kwa wawekezaji.
Waziri Lukuvi amesema hayo mkoani Lindi katika ziara yake ya kikazi. Kutoka Lindi, Asheri Chilewa anayo taarifa zaidi.
Nataka mkacheki kama utaratibu ulifuatwa. Hiki kisiwa cha Fanjobe sijui kama kimemilikishwa, lakini kwa utaratibu gani? Nataka mkacheki kama hicho kisiwa utaratibu ulifuatwa. Lakini hiki kisiwa cha Nyuni na chenyewe nyinyi mkoani hamna uwezo wa kukimilikisha. Kwa hiyo hakuna halmashauri nchini ina uwezo wa kumilikisha kisiwa, hakuna halmashauri nchini ina uwezo wa kumilikishwa fukwe.
Waziri Lukuvi ametoa onyo hilo kufuatia taarifa ya mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi kuhusu kumilikishwa kwa kisiwa cha Fanjobe kwa mwekezaji mmoja, na kwamba sasa kuna ushawishi unaoendelea ambao pia unaonekana kutofuata utaratibu kutaka kukimilikisha kisiwa cha Nyuni kilichoko wilayani Kilwa. Ushawishi huu umeanza miaka kadhaa iliyopita.
Yule muombaji anaitwa Azura alikuja, alikuwa ameshazungumza, alianzia kisiwani kule Songosongo. Kisiwa cha Nyuni sehemu ya kijiji cha Songosongo. Kwa hiyo walianza kule wakakubaliana kwamba watampa kile kijiji. Ikaenda kwenye vikao vya halmashauri ya wilaya ya Kilwa na halmashauri na yenyewe ikakubali kwamba watampa. Na actually hata alifacilitate hata vikao vya baraza la madiwani wakati wa mkurugenzi huyu hayupo. Kwa hiyo likaja kwangu kule Nyuni. Mazingira tuliyoyaona Mheshimiwa Waziri hayakuruhusu kabisa kwangu mimi nishawishike.
Katika ziara yake, Waziri Lukuvi ametembelea shirika la nyumba tawi la Lindi na kuelekeza kufuatwa kwa agizo alilolitoa Mheshimiwa Rais.
Sasa nyumba zote zinazojengwa na National Housing za gharama nafuu zijengwe tu mahali ambapo wilaya imetoa ardhi bure, miundombinu yote imewekwa, ndio National Housing wakaweke pesa zao. Kuanzia sasa National Housing hawatakwenda kujenga kwenye eneo la kununua kwenye halmashauri, la kulipa fidia, la kutengeneza barabara, kuweka umeme na maji, kwa sababu ukiweka vitu vyote hivyo gharama zinakwenda kwa juu na zinakwenda kwa wananchi.
Aidha, amelitaka shirika la nyumba kuacha kukarabati nyumba zilizochakaa na kuagiza zibomolewe ili zijengwe mpya. Kwa upande wa halmashauri, Waziri Lukuvi amezitaka kutoa hati kwa wananchi wote waliopewa viwanja na kuvilipia ili watumie umiliki huo kuombea mikopo benki. Kutoka hapa Lindi, mimi ni Asheri Chilewa.
Asante sana Asheri Chilewa kutoka huko mkoani Lindi kutokana na taarifa ya serikali kutoa agizo kwa halmashauri nchini kuhakikisha kwamba visiwa na fukwe za bahari hazimilikishi kwa wawekezaji. Na turejee.